Marhaba, karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye sehemu hii ya pili ya jarida. Kama nilivyokuarifu awali, tutakuwa tunazamia mazungumzo kama ilivyo ada leo, tukiwa tunaangazia swala la mgomo. Kumekuwepo na mgomo wa madaktari kwa zaidi ya siku 19 ikifikia siku 20 hii leo. Lakini sasa hivi pia tuna mgomo wa wale maafisa wa utabibu ama ukipenda maafisa wa kliniki kama wanavyoitwa katika lugha ya Kimombo, na pia tuna mgomo leo rasmi wa wale maafisa wa mahabara. Katika muungano huo wa kitaifa unawasilisha maafisa wa mahabara, yani laboratory officers. Nitakuwa naongea na vile vile katibu kutoka muungano huo tuweze kujua ni yapi ambayo yamepelekea kuwepo kwa mgomo huo. Wengi wakihisi kwamba wanajiunga na mgomo wa madaktari, lakini wao wana kauli tofauti na hiyo. Nitakuwa namuhusisha Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa utabibu KUCO. Karibu sana na asante kwa kuja. Na pia vile vile nitakuwa namhusisha Pius Nyakundi ambaye ni katibu katika muungano wa kitaifa unaohusisha madaktari ama maafisa wa mahabara, yani laboratory officers.
Asante sana.
Karibu sana na asante kwa kuungana nasi. Naam, wengi wanazungumzia swala la mgomo mlioanza rasmi kwamba ni kujiunga na madaktari. Nafikiri ni swala ambalo mmelikataa moja kwa moja tulipoanza kuzungumza. Sijui kwa nini mnahisi watu wanahisi mnaungana na madaktari. Mgomo wenu haswa umeletwa na nini na kwa nini wakati huu ambapo madaktari wamegoma nanyi mmegoma?
Asante sana. Na niseme tena asante kwa mwaliko. Na wakati wowote tunakuja kujadili maneno ama masuala ya afya, tunahisi ni vyema sana, kwa sababu wakati mwingi tunahisi ya kwamba kama Wakenya hatuongelei ya kutosha masuala ya afya. Sisi hatujiungi na chama chochote, hatujaenda mgomo kuweza labda kupatia nguvu ule mgomo wa madaktari. Sisi ni chama kando na kile cha madaktari, tuko na kauli zetu, tuko na demand zetu kando, na tuko na yale mambo ambayo tumeweza kukua labda tukiongelea kwa muda mrefu. Na nikupatie tu labda sisi for example, kama sisi Kenya Union of Clinical Officers, tumekuwa tukiongea tangu mwaka wa 2019. Tumepitia njia yote ya sheria. Tumeenda kwa Wizara ya Leba ambayo kisheria wakati hamjaweza kuelewana na mwajiri wako, mnaenda pale kwa Wizara ya Sheria, inafanya kitu tunaita conciliation, inajaribu kuwaleta pamoja, kuleta suluhu. Tulienda pale na yule conciliator aliweza kuandika ile report na akasema yeye ameshindwa, na alishindwa kwa sababu ule upande wa serikali ulikataa kukuja kwa mazungumzo. Kutoka pale tukaenda mgomo. Tulipoenda mgomo walitupeleka kotini wale waajiri, na wakati tulienda kotini, koti ikatuambia turudi kazi, na tukarudi kazi, tukakubaliana kwa sababu ilikuwa ni oda ya koti. Na wakati tulienda kotini, basi tukaenda tukauliza koti, umeturudisha kazini, tulikuwa tumeenda nje kwa sababu tulikuwa na malalamishi fulani hayakuwa yametimizwa. Koti iliweza kupatiana ile oda na ikasema yule mwajiri akuje kwa meza tuweze kujadiliana, tukuwe na mkataba wa jumla tuweze kumalizia. Walikataa kuja. Mwaka uliopita mwezi wa Novemba tarehe 8 tena tukarudi pale kotini tukasema umekuwa ni muda mrefu sana, tumejaribu kuwaleta mezani bado wanakataa. Koti ikapatiana ile oda ya pili ikasema waajiri wakuje kwa meza mmalize ule mkataba, wakakataa. Kwa hivyo sisi tulipo ni mahali hatuna jambo lingine la kufanya, kwa sababu kuna mtu anaitwa Paul Clark aliwahi sema ya kwamba kwa mfanyi kazi yoyote kile kitu ambacho anaweza kutumia ili kuweza kufanya ile negotiation ni ile tunaita skills, na pia ile skills na ile kazi ambayo anafanya, na kuondoa kwa ile kazi kwa ule mgomo haimaanishi ya kwamba ni breakdown ya ile makubaliano ya jumla. Hiyo ni kigezo muhimu sana kwa mfanyikazi kuhakikisha ya kwamba anapata ule mkataba ambao walikuwa na utarajia na ambao anakuwa akipigania na ambao utaenda kumpatia motisha kufanya ile kazi na kuweza kuhudumia wale wa Kenya vyema.
Naam, asante. Pius, mgomo wenu nao umeanza leo rasmi. Nyinyi kama muungano ama wewe ukiwa katibu wa muungano unawasilisha maafisa walio katika mahabara, maafisa ambao nafikiri ukienda hospitali mara nyingi lazima uweze kutangamana nao kwa sababu utatumwa kwenda kwenye mahabara kwa kuchukuliwa vitu fulani fulani.
Malalamishi yenu ni yapi? Mmejiunga na muungano wa maafisa wa utabibu au mna malalamishi yenu kando, na iwapo yapo ni yapi ambayo yamepelekea kufikia katika mgomo huu sasa hivi?
Kwanza kabisa hatujajiunga na mgomo wa madaktari wala muungano wa clinic officers. Sisi kama wana mahabara tuko na mambo ambayo tunahisia kwamba serikali haijataka kutimiza, licha ya kwamba hata mambo ambayo tunayaongelea mengine hayataki fedha, kwa sababu muda mwingi unaona serikali inasema hii hatuwezi fanya kwa sababu hatuna hela, lakini kama sisi wana mahabara kuna kitu tunaita recognition agreement, ambayo recognition agreement ni kalamu na karatasi, haitaki hela yoyote. Tumeanza kufuatilia jambo hili mwaka wa 2021. Leo hii ni mwaka wa 2024. Hiyo 2021 ikaisha mwaka jana, tukaandikia ministry ya kwamba tunahitaji tukae chini tusahishe hii recognition agreement. Ilikuwa mwezi wa 7 mwaka jana. Vile vile ikafika mwezi wa Disemba tarehe 5 tukawaandikia ministry tukawaambia tunahisi ya kwamba tumechelewesha kusainisha hii recognition agreement, na tunaona ni kama tunadhulumiwa kwa sababu hao wengine pia wako nayo na ni kitu ambayo katiba imetupatia na ni haki yetu. Tumengoja, leo hii ni mwezi wa 3. Serikali hata tukaandikia Madam PS Public Health and Professional Standards Mary Muthoni, tukamwambia tunahitaji kumuona, yani angalau tukue na mkutano tujadiliane, tujue ni kwa sababu gani hili jambo linachukua muda sana. Hivi leo hatujaipata ujumbe wa kutuita kukaa katika hiyo mkutano. So tunahisia kwamba tunadhulumiwa, na pale wenzetu tukaangalia tukaona kuna mambo mengine ambayo yanatusumbua sisi kama wana mahabara, na ndio maana tukaamua wiki iliyopita sisi tunaanza mgomo wetu, lakini si mgomo ya kuingia na wengine.
Muungano. Naam. Peterson, nyinyi kama muungano ambao mnawasilisha maafisa wa utabibu. Maafisa wa utabibu ni maafisa ambao wengi katika hususan hospitali za umma wanawaona kama madaktari. Nafikiri hata watu waliposema madaktari wapo katika mgomo walihisi moja kwa moja ni nyinyi mko katika mgomo. Na sasa hivi sasa kwa sababu mmeanza mgomo rasmi, wengi wanajiuliza kwani maafisa wa utabibu wanafanya shughuli gani? Najua zimeelezwa katika taarifa zetu za hapo awali, lakini kwa ufupi tu kueleza baadhi ya masuala ambayo mnayavalia njuga mnapokuwa katika yale makoti ya maafisa utabibu ni yapi?
Asante sana. Sisi kama maafisa tabibu, sana sana kazi yetu ni kutibu. Lakini kando na kutibu tunafanya ile kazi ya uzuizi. Ile tunaita, tunaanza na ile health promotion ambayo tunaweza kuwapatia mawaidha, ni vipi utaweza kujikinga, ni vipi utaweza kuzuia ule ugonjwa. Kwa sababu huwa tunasema kuhakikishia Wakenya afya yao sio kutibu. Kuhakikishia Wakenya afya yao ni kuzuia ule ugonjwa usianze. Na hapo ndio tunaanza ile preventive, kwanza tunakupatia mawaidha. Tukiona labda unaweza kuwa umefikia mahali ambapo utapata ule ugonjwa, tunafanya ile prevention, na sisi tunaifanya kwa njia ya ile tunaita screening. Tunaweza kufanya screening, labda tunaangalia kama unaweza kuwa umepata tuseme saratani, unaweza kuwa na magonjwa mengine tunaweza kupima, na basi tukiyapata tunaweza sasa tukapima. Nchini sisi utatupata katika level zote. Tuko na hapa nchini tuko na level 1 ambayo ni pale mjini, vijijini. Tuko na level 2 ambayo ni zahanati. Tuko na level 3 ambayo tunaita health center. Tuko na level 4 ambayo tunaita hospitali ya kwanza. Na tuko na level 5 ambayo ni hospitali ya pili. Na tuko na level 6 ambayo ni ile tunaita tertiary hospital ama national referral hospital. Sisi tuko kwa zile zote. Kwa sababu kando na wenye tunaita general officers ambao hawajafanya labda specialization pande yoyote, tuko na wale ambao wameweza kuspecialize. Kama tukifika wale anesthetist, wale maafisa ambao ukienda pale kufanyiwa operation kwa theater wanaweza kukuwekea ile dawa ukaweza ukalala usihisi machungu. 98%, asilimia 98 ni sisi kama maafisa tabibu. Ukienda kama macho, mambo ya cataract, kuchinja macho, wale watu unaona wanakuwa na cataract wanashindwa kuona, wanachinjwa na inatolewa, wanaweza kuona.
98% ni sisi, ni maafisa tabibu. Ukiangalia mambo kama ya clinic za ugonjwa wa kifua kikuu na ugonjwa wa ukimwi, zile clinics ambazo tunaangalia sisi ndio tunazo ziendeleza pale, sisi ndio tuko pale. Na pia ukienda katika outpatient yoyote, ukiingia hospitali yoyote, yule mtu atakuona, kwa sababu sisi tunaitwa primary clinicians. Hiyo inamaanisha sisi ndio tunakuona kwanza, alafu sasa tukikuona tunaona kama unahitaji labda ushauri zaidi, tunakutuma kwa daktari ama daktari yule consultant.
Ushauri zaidi wa daktari.
Na basi ni kweli vile umesema, Wakenya wakija sisi ndio huwa wanaona, sisi ndio tunawatibu, wanarudi nyumbani. Na wakituita madaktari, unajua ukienda kwa kamusi uangalie jina daktari, ni mtu anayetibu. Lakini ile title ya doctor ndio labda iliweza ikachukuliwa na zile kada tatu ambao ni medical officers, pharmacist na dentist. Lakini ni kweli sisi ndio tunaweza kuwaona, na niseme ya kwamba hatuhisi vizuri kwamba sasa tuko pale nje, tuko mgomo, hatuwezi tukaona wagonjwa wetu ambao wanatutegemea, na si jambo tunalolifurahia. Ni pale tumesukumwa, tumefika mwisho na serikali na wametuacha, labda hatuna lingine la kufanya, imebidi ni lazima tukaenda kwa mgomo.
Naam, nitakuwa narejea kuzungumzia swala ambalo mmeliweka kama kipaumbele katika swala la mgomo huu, ikiwa mnataka mkataba wa pamoja ni CBA. Tutakuwa tunaeleza umuhimu wa mkataba huo kwenu. Nikizungumza sasa na Pius ambaye ni katibu katika muungano wa madaktari wa mahabara ama maafisa wa afya wa mahabara. Nyinyi lalama yenu ni kutaka kuwepo kwa mkataba wa utambulisho, yani recognition agreement.
Kwa jambo tulikuwa na vipengele 9 ambayo tulikuwa tunataka serikali ishughulikie, lakini kuna ile ambayo tumepatia kipaumbele. Ya kwanza kwa hiyo recognition agreement.
Umuhimu wa kuwepo kwa mkataba wa utambulisho ni upi kwa nyinyi kama muungano, hususan mnawasilisha maafisa ambao wapo katika vituo vya afya vya ngazi zote katika taifa?
Umuhimu wa kuwa na recognition agreement ni kana kwamba sasa serikali inaweza, hata mnaweza engage serikali na mambo ya CBA. Bila hiyo hamwezi mkaanza mazungumzo ya CBA kutetea haki zenu na malalamishi zote hayo. So shida kama tujapokuwa na hiyo mkataba kusainishwa, hiyo ndio inakuwa shida sasa. Hiyo ndio shida yetu kubwa, lakini bado kando na hiyo tuko na masuala kadhaa ambayo serikali haijaweza
Unaweza kuyazungumzia kwa sababu umesema kuna vipengee 9 ambavyo mmevipa kama lalama katika mgomo huo, kikiwa kinaongoza ni cha huo mkataba wa utambulisho.
kuna Mwingine ni kwamba maafisa wetu ambao wako job group K, ama ukikuwa promoted from job group J to K unapoteza, ambayo kuna allowance ambayo tunapewa inaitwa risk allowance. Hii risk allowance hata ni shilingi 3,000. So ukiingia pale kwa hiyo job group inatolewa. Hii ndio allowance ambayo hadi ule mfanyikazi anafanya katika mochari anapata. Ule ambaye anadeal na records, health records anapata. Lakini sisi kama wana maabara ambayo kila mgonjwa ambaye tunapata, chances ya kupata hiyo risk iko very high kuliko wengine. Lakini imetolewa, tumejaribu kuongea na serikali, tumetuzungusha, tukaambiwa tuongee na tume ile ambayo inashughulika na mshahara ya wafanyikazi SRC. Tukaandikia barua serikali MOH na all the county governments, hakuna mmoja ambaye amejaribu kutuongelesha kwa sababu ya jambo hilo. Na pia kuna jambo ambayo ya wafanyikazi ambao waliajiriwa wakati ya COVID. Hawa wafanyikazi walitutumikia sana Kenya, wakapatiwa mkataba kutoka 2021. Hivi sasa contract yao iko karibu kuisha. Lakini mwaka jana wakati tulienda Kericho, wakati walikuwa wanafanya flagship ya Universal Health Care coverage, tuliweza kukubaliana ya kwamba hawa wafanyikazi waweze kupatiwa contract ambayo ni permanent and pensionable. Tumejaribu kufuatilia jambo hili, lakini serikali ni kama kidogo wanajaribu kuepa serikali kuu na serikali ya kaunti. Pia kuna wafanyikazi ambao wameajiriwa na Global Fund. Hawa wafanyikazi wamefanya contract for 15 good years. After 15 years contract yao iliisha mwaka jana 31st ya December. Hawa wafanyikazi wako kazi, hakuna barua ya kuambia wako kazi, hawajaipata mshahara. So ukiangalia hiyo unaona ni kama tunatesa wafanyikazi wetu ambao wamekuwa wakitupatia services. Pia tumekuwa tukiongelea mambo ya promotions. Most counties, county mingi na the national government wamekataa kueffect promotions. Tuko na counties ambazo zikipeana promotion hawataki ziende kuwa reflected kwa payslip. So inakuwa tu ni kazi bure.
Mojawapo ni kama kaunti ya Kajiado. Kuna counties hazijaipatiana promotion tangu devolution ianze. Moja ikiwa ni Garissa County na zinginezo. Yeah.
Naam. Peterson, swala la mkataba wa pamoja yani CBA, umetaja kwamba huu ni mkataba wenu wa kwanza, hamjawahi kuwa nao, na kama mlivyotaja katika taarifa ambazo zimewekwa pale, pia umetaja mmekuwepo katika huduma za afya na sekta hiyo tangu mwaka 1928. Nafikiri ndio mko na idadi kubwa zaidi ya wahudumu wa afya katika sekta hiyo. Kwa nini umechelewa mkataba huu unahisi? Alafu baadaye tutazungumza umuhimu wa mkataba wenyewe pia na kwa nini mnaupigania kwa sasa.
Asante. Kabla ya tupate katiba mpya, sisi kama wahudumu wa afya hatukuruhusiwa kukuwa na vyama vya utetezi. Na wakati tulipata katiba mpya, basi ikawa sasa tunaweza tukatengeneza chama. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2010. Na pale ndio tulianza mchakato kujaribu kupata chama chetu. Na mwaka wa 2017 tuliweza tukapata hiki chama chetu ambacho tumekuwa tukitumia. Na wakati tulipata, tuliweza tukajadiliana na tukaweza kuongeza maafisa tabibu hela katika ile payslip, lakini hatukuweka kwa ule mkataba wa jumla. Mwaka wa 2019 tukaanzisha ule mchakato sasa, majadiliano ya kuwa na mkataba wa jumla. Lakini kumekuwa na vigezo vingi sana, kumekuwa na vikwazo vingi sana vimeweza kuwekwa na haswa serikali za ugatuzi, na wamefanya imekuwa ni vigumu sana kwetu kuwa tukiweza kumalizia. Tumekosana, tumeenda katika ile conciliation, na tulifaa kukuwa na mkataba tangu mwaka wa 2017, lakini walifanya ikakuwa ni ngumu. Tukaenda hadi kotini, koti ikaweza kueleza ya kwamba ni vyema wakuwe wakikuja kuketi, na sikusema actually ni vyema kwa sababu ni order wakaweza kuamrishwa na koti, lakini ile amri wakaikataa. Na ndio maana tumefikia mahali tulipo, na kwa sababu kuna zile tunaita CBA cycles. Hii mikataba ya jumla kulingana na mwelekezo wa SRC, ili tume ya kuangalia masuala ya mishahara, wameweza kuelekeza inaenda kwa miaka 4. Miaka 4 ikiisha, mnaweza kujadiliana tena, mnatengeneza ingine ya miaka 4. Sasa ile cycle ya mbeleni iliisha mwaka wa 2022. Na kutoka mwaka wa 2023 hadi mwaka wa 2026, hiyo ni miaka mingine 4 ambayo ni cycle ya ule mkataba wa jumla. Na hiyo inamaanisha kwa sababu yote inaisha pamoja, ndio unaona wakati mwingi unaona haya mambo ya migomo kwa mwaka mmoja hivi, kuna kipindi, kuna msimu. Huo msimu unaletwa kwa sababu serikali imeweza kuweka ya kwamba kila mtu anajadiliana kwa wakati mmoja, ambacho mimi sionelei likiwa jambo nzuri, kwa sababu wakati mwingine, kwa sababu serikali pia wanakuwa wagumu sana kuweza kukubaliana na sisi, wanafanya kunakuwa na migomo na sekta mingi zinaweza kusimama wakati tunaweza kujadiliana. Lakini wacha nikuje kwa mkataba wenyewe, kwa sababu wakati mwingi wakati tunaongea haya maneno, Wakenya wanaona tunajitakia tu. Na ukweli ni kwamba haswa sisi ambao ni vyama tuko kwa sekta ya afya, hatuwezi jiangalia bila kuangalia yule mgonjwa ambaye tunahudumia.
Kabla uingie katika mkataba wenyewe ambao ni swala ambalo tutalizungumza hivi punde, nataka nipate kauli ya Pius kuhusiana na muungano wao wa madaktari ama maafisa wa maabara. Ni muungano ambao umeleta pamoja maafisa wangapi? Na kama ulivyotaja kwamba tayari umepitishwa na ni haki ya kikatiba kupata ule utambulisho ili kuweza kuwezesha zile sauti za wale mnaowakilisha kusikika. Ni maafisa wa maabara wangapi ambao wanawasilishwa na muungano huo, na ni kwa nini kumekuwa na kucheleweshwa labda katika masuala ya utambulisho na hata kuwepo kama muungano ambao unaweza kupata masuala mnayoyapigania kwa sasa?
Asante. Kwa sisi kama wana mahabara tuko na wanachama ambao ni 20,000 ambao wamehitimu kufanya kazi Kenya, wengine wanafanya kwa serikali, wengine wanafanya kwa private, wengine wanafanya kwa faith based hospitals ambazo ni mission hospitals. Yeah. Na kidogo hatujui kwa nini serikali imekaidi kutupatia hii recognition agreement. Kwa sababu sisi kama wanachama, kama wana mahabara tumejaribu, unaona, kutoka mwaka wa 2021. Mwaka jana tumeandika barua 3. Hivi wa leo hakuna barua hata moja ambayo imejibiwa.
Sisi tukikaa pale chini, tukikaa kama wana mahabara, wanachama wetu, tunaangalia kwamba serikali itaki kutusikiza na ndio inataka kutulazimisha tuanze mgomo huu.
Tofauti ya mazingira ya kufanya kazi kwa afisa ambaye anafanya kazi katika mahabara kwenye hospitali zile za ngazi ya chini kule mashinani hadi hospitali za rufaa, tofauti ni yapi? Mazingira haya ya kufanyia kazi yanalingana ama kuna baadhi ya masuala ambayo mnahisi yanafaa kupewa kipaumbele katika kuboresha mazingira haya kwenu?
Mazingira kidogo kwa hao ambao wanafanya kazi katika mahospitali za serikali, mazingira bado ni kama yanafanana, ni ile mbaya. Yeah.
Ukisema ambayo unamaanisha nini hususan? Hakuna vifaa vya kutosha, urahisi wa kuambukizwa yale baadhi ya magonjwa mnayoyapima ama ni yapi?
Yeah, kwa sababu serikali ijaleta vitu ambayo inaitwa protective gears, hazijatosha. So most of the time tuna expose wanachama wetu kupata magonjwa. Ndio maana unasikia tunasisitiza kuhusu hiyo risk allowance ambayo ilitolewa. Yeah. Alafu pia kwa mahabara unapata hatuna wafanyikazi ambao ni wa kutosha.
Baadhi ya vifaa vipi ambavyo
Unapata hospitali kubwa ya rifaro iko na mfanyikazi mmoja wa kufanya kazi usiku. Yeye ndiye atatoa mgonjwa damu pale, akuja afanye kipimo. Ukikuwa na emergency usiku, yeye ndiye anapeana damu, anafaa kuprocess damu ipatiwe na mgonjwa. So pia katika hizo mazingira tunaona zile namba zetu ambazo serikali imeajiri, kwa sababu kwa serikali tuko na serikali imeajiri wanachama ambao ni ama madaktari wa maabara ambao ni chini ya 8,000. Yeah.
Tutakuwa narejea kwako kuhusiana na baadhi ya vifaa kama ulivyotaja vya kujikinga, ni vipi ambavyo vinahitajika na ni magonjwa yapi ambayo yako katika hatari zaidi ya kumkumba yule afisa anayeweza kuchukua vipimo katika mahabara kwenye hospitali za ngazi zote nchini. Nikirudi kwako Peterson, kuhusiana na swala la mkataba huu ulikuwa unalizungumzia ukitaja kwamba sio masuala yanayowafaidisha maafisa tabibu peke yake, bali pia wagonjwa ambao wanawahudumia mara kwa mara, ambao ni wagonjwa wengi wanaokutana nao kila siku. Baadhi ya masuala hayo ni yapi?
Ni kweli ya kwamba wakati tunajitetea sisi lazima tukatetea yule mgonjwa, kwa sababu kitu cha kwanza tunauliza ni ile environment ambayo tunafanyia kazi lazima ikuwe ni ambayo inatuwezesha kupatiana afya bora. Wakati tunasema tukuwe na vifaa vya kutosha, wakati tunasema tunataka kukuwa na wale maafisa tabibu wa kutosha, sio sisi tunajiangalia wenyewe, kwa sababu yule mgonjwa akienda pale hospitalini anachukua masaa mengi zaidi kabla aonekane, na wakati ataonekana yule afisa tabibu amechoka. Kwa hivyo kumpatia ile diagnosis ambayo ni kamilifu inakuwa wakati mwingine ni vigumu. Wakati inakuja kujulikana labda ugonjwa wako haswa ulikuwa ni mgani, labda utakuwa umeendelea umepata zile complication ambazo zitakugharimu pesa mingi zaidi, ama pia utaona labda hutaweza kungojea sana ukaenda kwa hospitali ya kibinafsi ukatumia pesa mingi. Na pia ukiangalia, kwa sababu wakati mwingi hatuongelei haya maneno ya uhaba wa maafisa tabibu, wa wahudumu wa afya kwa kijumla, lakini ningetaka tu kueleza Mkenya example moja na kwa nini sisi tunawapigania mambo mengine ambayo sisi hawawezi elewa, lakini sisi tunayaelewa. Kuna wamama wengi wakijifungua, sio wengi sana, lakini kuna ile namba ambao labda wanakuwa na ugonjwa wa moyo wakati wanapata mimba, na wengine wanaweza kufa. Ukirudi nyuma miaka kama 20, unapata ule ugonjwa ulitokana na ugonjwa wa koo ambao haukutibiwa kwa wakati ufaao, ukaleta ugonjwa mwingine tunaita rheumatic fever, unaleta rheumatic heart disease. Na hiyo rheumatic heart disease wakati mwingine unaleta dosari kwa moyo wako, na hiyo sana sana inakuja kuonekana kwa wamama wakiwa na mimba, na wengine hata wanaweza kuaga. Lakini Mkenya wa kawaida hawezi akajua, hawezi akarudi nyuma pale na ajue ni nini kiliendelea. Lakini kwa sababu sisi tuko na ule ujuzi, tunaweza kuangalia sasa, tunaona kuna huu haba, huu haba utakuja labda kuleta madhara kwa miaka 20 itakuja. Na kwa hivyo tusipopigania huyu Mkenya, huyu patient, kwa sababu haelewi, Basi hakuna vile atakuja kusaidika. Mengine kwa mkataba sawa.
Mengine tutayazungumzia. Naomba nikukatize kidogo kwa sababu ya muda, niweze kuingia madukani, alafu nitakuwa narejea katika meza hii ya mazungumzo nikiwahusisha wadau katika sekta ya afya, hususan katika muungano wa maafisa wa utabibu yani KUKO, na vile vile pia muungano wa wale maafisa wa mahabara nchini. Tutakuweza kuzungumzia baadhi ya masuala yaliyopelekea wao kuanzisha mgomo wao rasmi. Usiende mbali.